Ni katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha afya cha Karuruma, wadi ya Kanyenyaini, kaunti ya Murang'a. Wakazi wa eneo hilo waliipongeza serikali ya kaunti kwa kufanikisha mradi huo uliokuwa umekwama kwa miaka kadhaa. Aidha, walisema mradi huo utasaidia pakubwa katika kutoa huduma za matibabu kwa wananchi.
Tulikuwa na shida sana ya kuenda mbali kutafuta matibabu. Ile hospitali iko karibu inaitwa Kanyenyaini Health Center, iko kilomita 8. Na sasa tumepata hospitali ambayo ina manufaa sana kwa sababu tulikuwa tunapoteza masaa mingi ya kufanya kazi. Badala ya kufanya kazi, mtu anaenda kutafuta dawa mbali. Sasa hivi hapa kilimo kubwa ni majani chai ambayo inahitaji masaa mengi sana. Mtu anaingia kwa shamba asubuhi saa 2, huko atatoka jioni saa 12. Kwa hivyo tulikuwa tunapoteza masaa ya muhimu sana ambayo tunastahili kuwa tunajenga taifa. Wote watapata matibabu hapa hospitali hii. Kwa hivyo imeinua hii kijiji kwa njia kubwa sana.
Kulingana na mwakilishi wadi wa eneo hilo Grace Nduta, kituo hicho kitasaidia wananchi wa eneo hilo huku akiwashauri wajitokeze kwa wingi kuhudumiwa.
Grateful as residents, and I'm also grateful as the area MCA. Since now we have a facility that even has a laboratory and qualified personnel, I would advise the residents to be coming frequently to be checked. I have a Goine dispensary, which is also halfway done. And I also have some other facilities that needs to be checked and to be renovated. I'm working on them.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo hicho alipongeza juhudi za wananyumba kumi kwa kushirikiana na aliyekuwa mbunge wa Kangema mwenda zake Titus Ngahu kuanzisha mradi huo.
Watu wa nyumba kumi wakashikana pamoja, and then we requested the MP yule ambaye alitupatia pesa ya kuanzisha hii mradi. Kwa hivyo tunafurahia hata the late MP Titus Ngahu. We also appreciate the presence of the current MP and the governor who have joined together with the MCA and have helped us to reach where we are now.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.